Na mtazamaji, kuna taarifa za kutatanisha ambazo zimeweza kuibuka hivi sasa na kuweza kugonga dawati letu la habari. Katika hali ya kushangaza, mwili wa afisa wa zamani wa hazina yani Treasury Tom Osiende umepatikana ukioza katika mto Kuja huko Migori. Polisi Alhamisi asubuhi walithibitisha habari kwamba Bwana Osiende ambaye alitoweka siku zilizopita alikuwa tayari ameweza kuipiga dunia teke. Kisa hicho kilizua taharuki kote nchini huku Wakenya wakikisia kuwa kulikuwa na zaidi ya inavyoonekana. Wafanyakazi wawili wa Osiende walikamatwa Jumatano jioni kuhusiana na kutoweka kwake. Mkuu wa DCI sasa wa Rongai Donata Atieno alisema washukiwa walio kizuizini ni wafanyikazi wa Osiende nyumbani kwake Ngata huko Nakuru. Mmoja wa wafanyikazi hao ni dereva ambaye alionekana mara ya mwisho akiwa na gari la Osiende. Nikinukuu taarifa hiyo, washukiwa wanazuiliwa huku tukichunguza madai ya utekaji nyara. Tumekaa shambani kwa takriban saa 3 na hakuna fununu yake hadi sasa, polisi waliweza kusema awali. Kulingana na shamba la Osiende hakuonyesha dalili zozote za kufadhaika kabla ya kuripotiwa kutoweka. Mkulima huyo alibainisha kuwa Osiende alimtuma kukutana na mwanamke ambaye hakujulikana kabla ya kuanza safari yake kutoka Nakuru hadi Kisii. Tutaweza kukujuza taarifa zaidi ambapo zikiweza kugonga vichwa vyetu vya habari tena hapo mbele, lakini kwa sasa, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi za hivi punde? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami.